Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Twakuinua, unastahili kuinuliwa Yesu, unastahili Baba. Haleluya. Twakuinua, twakuinua Bwana, unastahili sifa zote Baba. Oh. Twakuinua Baba, twakuinua wewe, unastahili Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Haleluya Bwana, tunakuabudu Yesu. Haleluya, haleluya. Twainua mikono yetu tukisema haleluya Yesu. Haleluya Baba. Haleluya. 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 Bwana tunakuabudu.
Kwa wale wanaotufuatilia nikukaribishe katika ibada hii ya Vuka Yordani tunapoanza katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Luka sura ya 4. Tutasoma ule mstari wa 18 mpaka wa 19. Biblia inaandika inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi. Akaketi, na watu wote walikuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Sema wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Sema amina. Maandiko haya ambayo sema Roho wa Bwana yu juu yangu yalikuwa hayajatimia, yalikuwa yamenenwa na Isaya nabii katika kitabu cha Isaya sura ya 61. Si sawa? Nabii Isaya alitabiri katika kitabu cha Isaya 61 kwamba nani Roho wa Mungu atakaye kuja kuwa juu yake ili alilete kusudi la Mungu. Roho wa Mungu anaposhuka kuna kusudi la Mungu. Sasa ujumbe wetu kama unaandika, andika Roho wa Bwana yu juu yangu. Maandiko hayo yalikuwepo. Kitabu cha Isaya 61 naye yamenukuliwa hivyo hivyo, yalikuwepo, yalitabiriwa, na yule aliyeyatabiri hakuwa na uwezo, ila alingojea na yeye aone mambo haya yatakuja kuweje. Si sawa? Lakini tunaona mpaka Yesu anakuja kuzaliwa, na alipokuwa kijana mtu mzima sasa, ndipo akaenda kwenye sinagogi. Sinagogi kwa agano ambalo lilikuwa linaingia agano jipya ni mahali ambapo watu wanakusanyika kwa ajili ya kumwabudu nani? Mungu. Na tayari kulikuwa na vitabu vitano vya sheria. Kulikuwa na vitabu vitano vya sheria alivyoviandika Musa. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Mambo ya Walawi, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Hivyo vinaitwa vitabu vitano vya sheria vya Mungu. Kwa hiyo walipokuwa wanaenda sinagogi vilikuwa vinasomwagwa na makuhani, lakini Roho wa Mungu hakuwa juu yao. Unaelewa kitu nasema? Ambayo tofauti yake, Roho wa Mungu anapokuwa juu ya mtumishi, utalielewa lile kusudi. Roho wa Mungu asipokuwa juu ya mtu, hutalielewa lile kusudi. Roho wa Mungu anapokuwa juu ya watumishi, ufalme wa giza hauwezi kusimama. Utakimbia. Kwa nini unakimbia? Sababu Roho wa Mungu anayemwakilisha Mungu, Mungu mwenyewe yuko hapo. Na mahali Mungu yuko ni nuru kuu. Na mahali Mungu yuko ni moto ulao. Na mahali Mungu ulipo ni ufalme wake. Kwa hiyo kuzimu haiwezi kusimama na maajenti wake. Kwa kuwa Roho wa Mungu alikuwa juu yake, cha kwanza namwambia hivi, kuwahubiri maskini habari, maanake wenye kiu, wenye uhitaji kutoka kwa Mungu. Alafu anasema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna watu wanafungwa. Kila aliyefungwa leo atafunguliwa. Mahali popote unaponisikiliza, umefungwa kazi yako, umefungwa biashara yako, umefungwa kizazi chako, umefungwa njia zako, umefungwa anga lako, umefungwa uchumi wako, umefungwa uoe usiolewe, leo utafunguliwa. Kwa nini? Kinachotofautisha ni Roho wa Mungu juu ya. Basi Roho wa Mungu anapokuwa juu ya mwanadamu, sio mwanadamu tena, ni Mungu ndani ya mwanadamu. Isaya 42 mstari wa 6 mpaka wa 7. Biblia inaandika, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu. Mungu anaongea na mtumishi wake. Alafu anasema na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Hapa anaelezea wazi ulimwengu wa roho ulivyo. Watu wanafungwa, watu wanakuwa vipofu katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Leo macho yako yatafunguliwa. Adui anawafunga watu katika ulimwengu wa roho, anawafanya kuwa vipofu. Sasa kinachofanya watu wafunguliwe ni kitu gani Sumbe? Watu shida yao wanamwangalia mtu, hawaangalii Mungu ndani ya mtu. Ndio maana Mungu akaweka kifo. Sema kifo. Mitume waliotembea mpaka vivuli vyao vinaponya watu walikufa, lakini Yesu ndiye aliyefufuka na yuko hai, anatumia watu mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu ili watu watofautishe. Mungu anaweza kuweka agano na mtu kwa ajili ya kumchukua yule mtu kwa ajili ya watu, kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya kurudisha vitu vyao, lakini sio yule mtu, ni Mungu aliyejilia watu kupitia yule mtu, akampaka mafuta. Kupaka mafuta manake uungu wa Mungu, mbingu ina saini, anasema tutafanya kazi na mwanadamu huyu kuwakilisha sisi Mungu tukijifunua ndani yetu kwa ajili ya majibu ya watu. Yesu alipokuwa sasa mtu mzima, hategemei tena wazazi wake, analitegemea kusudi la nani? La Mungu. Alipokwenda kubatizwa mto Yordani, baada ya hapo Biblia inasema mbingu zikafunguka. Oh, haleluya! Mbingu zilipofunguka, maanake makusudi ya Mungu aliyokuwa amemweka duniani, saa yake ilikuwa imefika, ikamwatamia. Wakamwona Roho Mtakatifu anakuja kama hua juu ya kijana huyu anaitwa Yesu. Alipokuja hiyo Roho Mtakatifu juu yake, mbingu zikatangaza, na wanadamu wale kwenye ubatizo wakasikia, wakasema huyu ndiye mwanangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Sema amina. Mungu huwa anawatambulisha watumishi wake ambaye aliwaweka kwa kusudi lake. Roho Mungu anapokuja juu yao, watumishi wanatangazagwa na Mungu, sio na dini zao, wanatambulishwa na Mungu mwenyewe. Na wanatambulishwaje? Watatambulishwa kwa kazi zenyewe. Pia sema kama mimi sizifanyi kazi za Baba, basi msiniamini. Kama ninazifanya kazi za Baba, mjue Mungu yuko upande wangu. Sema amina kama unanielewa. Kuna namna ya utaratibu ambao utaratibu wa dini yangu na ndani ya mtu yoyote inaweza katambulisha watumishi wake, lakini mwenye kutambulisha utumishi mpaka watumishi wakajua ni Mungu.
Na anawatambulishaje? Kwa Roho wake kwa juu ya mtu. Kwa hiyo mstari wa 19 anasema hivi kwenye Luka, na kuwatangazia mwaka uliokubaliwa, si ndio? Kutangazia mwaka uliokubaliwa maana yake anatangaza mwanzo wa historia yako kuandikwa upya. Umeelewa? Wewe uliokuja una mateso, una shida, umezunguka kwa madaktari, ukahangaika usiku na mchana, unapata nafuu, unaona mauti na kufuata. Leo utatangaziwa mwanzo wa furaha yako, maisha yako leo. Wewe ni kipofu wa kiroho, utafunguliwa macho yako ya rohoni. Wewe ni kipofu wa kimwili, utaona waziwazi. Wewe ni kiziwi, utasikia waziwazi. Wewe ni kiziwi wa rohoni, utasikia mambo ya Mungu rohoni. Yesu ndiyo mwenye funguo za kufunga na kufungua. Mamlaka ya mwisho ya Yesu Kristo ni kufungua. Unasema kwa nini hajanifungua mimi? Mtu aliyefungwa hajifunguagi mwenyewe. Asikiaye na fahamu. Kwani watu wanakula gharama kutoka mbali na karibu kumtafuta Mungu? Walishafungwa. Ukishafungwa inahitaji mtu aliyetawazwa, mwenye nguvu, mwenye roho wa Mungu, aliyepasishwa kwenda kukufungua. Unanielewa? Maana uliyefungwa huwezi kujifungua mwenyewe. Kama unafikiri utani, nenda muulize Yusufu gerezani kama alijifungua mwenyewe. Na Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja naye, lakini hakuweza kufunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu aliyefungwa, hata kama una Mungu, unangoja uje ufunguliwa na ali ambaye hajafungwa. Na leo utafunguliwa. Haijalishi uko hapa kanisani, haijalishi unanisikiliza kwa njia ya mitandao, haijalishi unanisikiliza mahali popote, haijalishi unatafsiriwa namna ya kunisikiliza, nisikilize mahali popote wakati napoomba, na wewe utafunguliwa, maana Roho wa Mungu yu juu yangu. Sema amina kama unanielewa. Uko tayari? Unaamini hayo? Unaamini leo ni siku yako? Wangapi wanaamini leo ni siku yao? Maneno haya leo yatatimia masikioni mwako.
Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe.
Hata kama wengine wameharibika, bado kuna mabaki. Tanzania haitaharibika maadamu watumishi wachache wapo, akina Sumbe wapo, na sauti ya Mungu inakuja inatusikizisha. Na nikaelewa barabara, nimeelewa barabara Mungu anachosema. Sigesi mambo, sikadiri mambo, siongezi mambo, na watajua mbingu ndio inayetawala wanadamu chini ya jua.
Sasa ni ndani ya television ya Channel 10 kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku. Kanisa liko nje kidogo ya jiji la Arusha, mji mdogo wa Ngaramtoni, kilomita 10 kutoka stendi ya mabasi ya Arusha mjini, barabara ya kuelekea Namanga.
Mimi na dini na wewe na dini yako, lakini mpokee Yesu ndani ya moyo wako. Yeye ndiye mkuu wa uzima. Yeye ndiye anajua historia yako kabla hujaletwa duniani, mahali popote, taifa lolote alikokuweka, mahali popote ulipo, yeye ndiye ameruhusu uwepo hapo. Kwa hiyo mpokee, ndiye msaada wako wa kwanza. Kama unasema niko tayari, inua mikono yako juu. Sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari njema, ninaungama mbele za uso wako leo, nikikiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimetengwa mbali na wewe. Sasa nakuja mbele zako kwa uwezo wa neno lako, ninaomba unisamehe dhambi zangu, na kutoka sasa na kupokea Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kukataa shetani. Mimi si mali yako tena. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Bwana Yesu kwa kuniweka huru, kwa kuniokoa. Nimeokoka sasa, na jina langu umeliandika katika kitabu cha uzima. Amen. Mpe Yesu makofi sasa.
Kuna watu wako mahali hapa ambao baadhi ya wazazi wao na ndugu zao na wengine wako hapa ambao adui alikusudia kuwatoa kafara. Wamejipanga kutoa kafara ili mioyo ya familia ile iharibike, wapate nafasi ya kuwakamata. Jesus. Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta, amenituma kuwafungua waliofungwa. Wewe waliofungwa na mauti, wewe waliowekwa kwenye magereza, wewe waliokaliwa vikao siku kucha juu ya ndoa yako. Jesus. Wewe waliofungwa mauti ya kafara, umefungwa na mauti ya kafara, ndio maana uchumi wako umeharibika. Imenenewa mauti ya kafara, uchumi wako kafa, ukafa, uchumi wako kafa, ili moyo wako haribike na mwisho watakuwa. Get out. Ninaona watu wengine wako nyumbani vitandani, mauti zimewaatamia, na wewe ndugu yao uko mahali hapa. Mungu anaambia kuna wengine wamelala nyumbani, ni mauti ya kafara ambao wanatakiwa kufa, lakini mtoto wake yuko mahali hapa, mzazi wake yuko mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo mauti inaondoka. Get out. Mauti ya kafara. Get out. Wewe mzazi wako amelala nyumbani, namuona mzazi wa kiume na mwingine naona ni ndugu wa karibu kama mwanamke amelala muda mrefu, nikasikia mauti na msaka mauti. Na wewe kijana wake uko hapa, ndugu yake uko hapa. Mungu anasema tamka, tamka, hiyo mauti naiondoa. Tamka, roho hiyo inaondoka. Haijalishi mama yako yuko kwenye nyumba ya nyasi, yuko kijijini, yuko hospitalini, yuko kitandani, inaondoka hiyo mauti. Get out. Hiyo mauti inaondoka. Hiyo mauti inaondoka. Hiyo mauti inaondoka. Hiyo mauti ya mikosi inaondoka. Mauti ya laana ya mikosi inaondoka. Mahali popote unaponisikiliza, hiyo mauti iliyokukandamiza inaondoka kwa jina la Yesu. Nimemwita Mungu, ameshuka na jeshi lake hapa. Kwa hiyo anafanya operation mwenyewe, anapita. Jesus. Wewe unayesumbuliwa na mauti ya kusingiziwa, mauti ya kusingiziwa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila falme aliyokuvamia unaharibiwa kwa jina la Yesu. Kwa kutiwa mafuta, nira zote zinavunjika, nira za kifo zinavunjika, nira za laana zinavunjika, nira za giza, nira za umaskini, nira za upofu zinavunjika kwa jina la Yesu. Get out. Jesus. Kitabu cha Yeremia 30 na ule mstari wa 17 asema, nitakuponya jeraha zako kwa sababu amekuita mwenye kutupwa. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho watu waliotupwa. Asema hata kutupwa manake kukataliwa. Wewe uliokataliwa, wewe uliokataliwa, Mungu anakukusanya kama alivyokusanya Israeli. Wewe uliokataliwa, wewe uliotawanywa, unakusanywa tena kwa jina la Yesu, na kufungua roho ya kukataliwa iondoke ndani yako. Roho ya kukataliwa, unakataliwa na vitu, unakataliwa na afya, unaletewa magonjwa. Roho ya magonjwa, spirit of death, inavunjika kwa jina la Yesu. Kansa kwenye tumbo, kansa kwenye tumbo, kansa iliyoharibu tumbo wako, kwa jina la Yesu Kristo, kemea kansa, kansa kwenye tumbo, kansa ya uvimbe, pasuka kutoka sasa, yeyuka katika jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu. Get out in the mighty name of Jesus. Naona Mungu anakufungua kwenye mambo magumu, mateso ya muda mrefu. Una Mateso ya muda mrefu sana, na usiku hata ulali, unawaza unawazua, unawaza unawazua. Haya mateso ya muda mrefu, vunjika roho ya mateso. Mungu ameshuka anapigana vita mwenyewe. Mungu ameshuka anapigana vita. Wewe shika hilo tumbo tu Bwana. Wewe ambao una mateso ya tumbo, shika hilo tumbo. Leo ni mwaka wako wa kuwekwa huru. Leo ni siku yako ya kwanza upya kwa jina la Yesu. Kila infection kwenye tumbo lako, kila uvimbe, kila madonda, kila kuoza kwa tumbo, na kataa tumbo usioze, uvimbe toweka kwa jina la Yesu. Na achilia uzima. Mungu anapigana vita kwenye tumbo lako, kwenye mirija ya kizazi chako, ya mirija iliyofunga. Mirija yako imefunga kwenye kizazi. Madaktari wamekuambia mirija ya kizazi imefunga. Wamekupa dawa kama kuzibua imeshindikana, kwa sababu unaona nguvu ya giza kwenye kizazi. Jini makata amekaa kwenye kizazi. Jini makata out! Na kufungua na kukuweka huru katika jina la Yesu. Na tumbo. Kuna watu ambao ni wagonjwa na mateso sugu. Mateso sugu ni shida isiyoisha. Na wengine wamekuja na picha za ndugu zao. Wewe ambao unapita kwenye mateso sugu ya muda mrefu, na wengine wameyashughulikia mpaka hospitalini imeshindikana, na wengine wamekuja na picha za ndugu zao, wanasema Mungu kumbuka tu. Ninaona uwezo wa Mungu umetamia kila mahali. Alafu naona hapa kwenye madhabahu, naona moto kote, naona utukufu wa Mungu na nuru kuu, lakini hapa naona moto. Wewe mwenye mateso sugu iliyoshindikana, Mungu anaambia anapigana hiyo vita. Njoo hapa, njoo hapa. Na popote unaponifuatilia, mwenye mateso sugu, una picha ya ndugu yako, iweke kifuani kwako. Mambo mengine kibinadamu yameshindikana, lakini Mungu ananiambia yeye hajawahi kushindwa na hilo. Miaka miwili iliyopita mitatu, nilikuwa Mwanza wakati Mungu aliniruhusu kwenda kuvunja laana kwenye ule uwanja wa Furahisha kule Mwanza. Alafu Mungu, wakati nikiwa jukwani nje na watu wamekusanyika, na wala alikuwa kipindi hicho watu si wengi sana. Na Mungu akaniambia kuna watu amelala nyumbani na mtoto wake yuko hapa na amepewa taarifa kwamba mama yake amekufa. Ameamini unachokisema. Ambia tamka, alafu mimi nitamwamsha mama yake. Tulikuwa wengi pamoja na watumishi wa hapa walikuwepo Mwanza. Kwa hiyo nikatamka, akasema kuna mtu yuko nyumbani kijijini na amepewa taarifa mama yake amezidiwa na amekufa. Mungu anaambia ukimwamini sasa hivi ninachosema mama yako atafufuka. Nikaomba, nilipoomba nikakemea hiyo mauti, nikaamuru mtu huyo uzima mrudie. Alafu nikamaliza mkutano, niliposema ame, nikamwambia toka pembeni, nenda kapige simu. Akatoka pembeni kweli, akaambia watu wamejaa hapa, ilikuwa ni msiba, mama amekufa, lakini amezinduka ghafla tu pap. Chochote ambacho kiliuawa kwako kuanzia sasa, kama ni mauti nyumbani, kama ni mauti ya kazi yako, mauti ya uzao wako, mauti ya mwili wako, imekuwa ni sugu, mateso kwenye mishipa ya mwili, haisikii dawa, kwenye viungo vyako havielewi kitu chochote. Kutoka sasa na umeanza kukata tamaa, huoni tumaini tena, na amuru hiyo roho, na amuru na uzima wa Mungu uke juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye juu ya makerubi, uliye juu ya maserafi, wewe unayetenda kazi ya ajabu sana ambayo inapita akili ya mwanadamu, popote watu wako waliojiunganisha na wewe, popote walikokaa na mahali hapa, naamuru mauti ya magonjwa, mauti ya kifafa, mateso, ng'oka Iliyokamata mume wako, ulikamatwa fahamu zake, anatumikishwa. Ninamwona mwanaume anatumikishwa kama msukule. Ninaona yeye kazi yake anabeba maiti kwenye ulimwengu wa roho, anakimbizwa. Huyo baba afya yake imeharibika, kwenye mwili anahangaika, hakuna njia yoyote, hakuna uchumi wake wote. Unafanya kazi, unatoka asubuhi mpaka jioni, ni mwaminifu, lakini hupati kitu chochote. Kwa jina la Yesu naamuru roho ya usukule iliyoingia kwenye nyumba yako, in the mighty name of Jesus. Roho ya mateso ng'oka, in the mighty name of Jesus. Roho ya mateso kwenye afya yako, roho ya mateso kwenye mji wako, roho ya mateso kwenye kazi zako, roho ya mateso kwenye nafasi yako, in the mighty name of Jesus. Out. Ninaona joint ya mgongo, naona joint ya mgongo. Wewe uliye na shida ya mgongo, kwa nguvu ya jina la Yesu, Bwana anakugusa mgongo wako, unafunguliwa sasa hivi kwa nguvu ya jina la Yesu. Asante Bwana, asante kwa kuweka huru, asante kwa kuwafungua, asante kwa kuwatenganisha na mateso kwa jina la Yesu. Jesus. Wewe ambaye ni mzazi wako ni mgonjwa muda mrefu, simama kwa imani tu. Mzazi wako mahali aliko, iwe mkoani, iwe kijijini, iwe shambani, anafunguliwa. Mauti ondoka, mauti ya magonjwa ondoka, mauti ya kulogwa ondoka. Ng'oka kwa huyo mzazi, kwa sababu watoto wake wameamini, kwa sababu jamii yake imeamini. Mauti hakuna kwenye boma lenu. Ng'oka mauti, ng'oka kifo, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka mateso. Mzazi wako amelala kitandani na amehangaishiwa sana kutibiwa, kama bado mara mifupa, mara ugonjwa wa ngozi, naona mateso. Mzazi wako iwe wa kiume wa kike, naona mateso. Alafu naona ulimwengu wa roho wanasema mauti kwenye mji huu, mauti kwenye mji huu. Ng'oka mauti kwenye anga la mji wenu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka hiyo mauti. Sante Bwana. Na mgongo wako unaponywa, na mateso ya mifupa yako inaponywa katika jina la Yesu. Sante Bwana. Magharibi, mashariki, kusini, kaskazini, watu hao waliolala majumbani, wazazi waliolala majumbani, watoto waliolala majumbani, walio wagonjwa manyumbani mwao, kwa sababu watoto wao wamesimama, ndugu zao wamesimama, jamii yao wamesimama. Hiyo mauti ondoka, ondoka kwenye hiyo familia. Mauti ya kulogwa, mauti ya magonjwa, ng'oka, ondoka kwenye familia hii. Mauti ondoka kwenye mwili huu, ondoka hospitalini, ondoka kwenye kitanda hicho, kwa nguvu ya jina la Yesu. Naachilia uzima wa Kristo, naachilia uhai wa Kristo kutoka sasa. Uwe mzima, usilale tena kitandani. Inuka mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Hao watu walikata tamaa, hawaoni njia tena, hata madaktari wameshindwa. Mungu anaambia mimi sijashindwa, mimi nina nguvu juu ya hayo, mimi nina nguvu ya kuponya na kutangazia uzima katika jina la Yesu, na kutangazia hali yako ibadilike kwa jina la Yesu, na kutangazia nguvu ya uzima. Mauti hakuna juu yako katika jina la Yesu. Kutoka sasa Bwana amekufungua, mauti haitakuwa juu yako. Hata kama umebaki mifupa mitupu, Bwana anakustawisha tena kama mti, anakustawisha tena kama mti kando ya maji. Mpe Yesu makofi kabisa.